Msukumo wa baadhi ya viongozi kurai kiongozi wa ODM Raila Odinga aungane na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa kumtema Rais William Ruto ili awe na uhakika wa kuwa rais mwaka 2027 umepingwa. Seneta wa Embu Alexander Mundigi amemkemea seneta wa Murang'a Joe Nyutu kwa kutaka Odinga na Gachagua kuungana naye, akipigia debe handisheki kati ya Ruto na Raila. Laban Shaban na taarifa kamili.
Ni kisa cha kila mwamba ngoma akivuta ngozi upande wake, wanasiasa wenye miegemeo tofauti za kisiasa wakirushiana cheche. Hii ni kauli ya seneta wa Murang'a Joe Nyutu ambayo ilitibua maji Embu.
You can only become president if you run in 2027. Gachagua is ready to support you. If you support Ruto, you will have to play second fiddle. You will frustrate our Honorable SK Macharia. Support Rigathi, Kalonzo, and you will be president.
Nataka nimwambie hakuna kitu kama hiyo. Hiyo naweza kusema ni crocodile tears kwa sababu 2022 wale watu wa Mount Kenya wengine walimdanganya na kuweza kupita.
Mundigi alizungumza katika ibada ya kanisani Kigaa ACK, eneo bunge la Runyenjes.
Naweza kusema ni asante sana kwa William Ruto ambaye ameona ni vizuri alete serikali, alete chama ya ODM, Amolo Odinga kwa serikali ndio tuweze kuangalia vile tunaweza kutembea barabara moja.
Tangu Rais William Ruto na kiongozi wa ODM Raila Odinga kuafikiana kisiasa, rais alikita kambi kwa siku 5 Nairobi akivumisha ushirikiano huo, huku cheche za kisiasa zikiwaka katika maabadi na hafla za mazishi. Wanasiasa wanafungwa midomo wasiibue kauli za utenganishi na waheshimu nyumba ya Mungu na watu waliofiwa.
If they so wish to speak to the congregants, it will be done outside of the sanctuary.
Kule Kirinyaga, baadhi ya wanasiasa wamekashifu utumiaji visivyo wa hafla za mazishi na maeneo ya ibada.
Politicians, let us respect the church, let us respect God, and we respect people who go to church.
Haya yakijiri, aliyekuwa mkuu wa wafanyakazi katika Ikulu Nzioka Waita amekashifu uongozi wa gavana wa Machakos Wavinya Ndeti akisema umejaa ufisadi na ubadhirifu wa pesa za umma.
Itaingia kwa soko, tuone hii maneno ya soko iko namna gani, tujue hii kazi ya soko, mbona soko si safi, takataka haitolewi na mnalipa kodi kila siku. Hiyo ni ungwana kweli?
Waita ameahidi kuwania tena ugavana mwaka 2027 baada ya kubwagwa na Ndeti mwaka 2022. Laban Shaban, NTV.